Karibu katika simulizi fupi iitwayo Kosa la Nani. Ni pale mwanamke uliyempenda kakubwaga, kachikichia kusikojulikana na anakuja kurudi na kukuta maisha poa tu baada ya kukutana na zali la mentali. Umeoa na unalea mtoto wa mwanamke huyo huyo aliyekubwaga na kutokomea na mimba ambayo ulimpa na hakutaka kabisa ujue kama alikuwa na mimba. Ila ndio mtoto wake ambaye anamkuta yupo kwako. Mtoto anamkataa kabisa, make mzazi anadai kwamba mke wako ndiye mama yake na hamtambui kabisa mwanamke huyo aliyekubwaga ambaye ndiye mama yake mzazi. Sasa hapo kosa la nani? Subiri kwanza, usijibu, najua bado hujanielewa. Subiri nikusimulie kilichotokea hatua kwa hatua. Sikiliza mpaka mwisho kisa hiki cha kuhuzunisha kwelikweli, halafu nipe jibu kwenye comment ukimaliza kusikiliza kuwa kosa ni la nani. Simulizi yetu fupi inaanza miaka kadhaa iliyopita. Na simulizi yetu inaanzia nyumbani kwa tajiri mmoja afahamikaye kama Mzee Fadhili. Lakini inaanza ukiwa na mtafaruku mkubwa kati ya huyo mzee na binti yake ambaye ni mrembo kwelikweli na msomi. Ulikuwa ni ugomvi mkubwa sana, na hata wafanyakazi wa ndani wa ile nyumba waliishia kuutazama tu, maana hawakuthubutu hata kuingilia kwa sababu wanamjua vizuri bosi wao endapo kama watafanya hivyo. Na yote haya unanifanyia mimi kwa sababu mamako alishafariki na ndio maana unaona kabisa uko radhi kufanya chochote unachojisikia. Mzee Fadhili alifoka kwa anasimama. Lakini wewe baba ndio hutaki kabisa kunielewa. Kwa nini hutaki kunipa uhuru wa kuwa na mtu ninayemtaka mimi? Nilishakwambia kwamba yeye ndiye aliyenipa ujauzito, lakini bado hutaki kukubaliana. Kwa nini lakini? Yaani hicho kitendo cha kukupa ujauzito na wakati bado unaishi nyumbani ni matusi tosha kabisa. Halafu bado unahitaji nikubaliane na wewe? Eti aje kuwa mmoja kati ya wanafamilia hii? Hilo swala siwezi kabisa kubaliana hata siku moja. Baba, kwa hilo mimi siko tayari. Ni heri kabisa nikaachana na hizo mali unazotaka mimi nizirithi. Unasemaje wewe? Baba akauliza kwa mshangao. Ndio, nimesema hivyo. Kama hautakuwa tayari kumridhia mwenye ujauzito kuwa ndo mume wangu, basi hata mimi hizo mali zako sina haja nazo. Nisikilize mwanangu, wewe ndiye mtoto wangu wa pekee kabisa na ndiye ninayekutegemea. Kwa nini sasa hautaki kunilea baba yako, eh? Hebu jaribu kunisikiliza mwanangu. Unadhani kwa umri wangu hapa na kampuni jinsi ambavyo inavyokwenda nitaweza kweli kukimbizana na ushindani wa biashara kweli? Wewe ndiye ambaye unatakiwa kuiendesha hii kampuni yetu na hakuna mwingine. Baba, hapana, usinifanyie hivyo. Maana kila kitu kuhusu masomo yako ya masters nilishakamilisha na unatakiwa kwenda kusoma huko. Hivi utaendaje kusoma huko na wakati una ujauzito? Lakini chuoni si wanaruhusu kusoma na ujauzito baba. Kumbuka kule ni nchi za watu mwanangu. Dad, tuelewane kitu kimoja tu binti yangu. Mimi niko radhi kukubali akuoe, lakini naomba kwanza ukasome na uitoe hii mimba. Lakini mimi siwezi kuitoa hii mimba baba. Baada ya jibu hilo, kila mtu akabaki kumtazama mwenzake, maana hakuna hata mmoja aliyekuwa anahitaji kuendelea kuzungumza. Mzee Fadhili aliondoka zake na kumwacha binti yake akiwa anajifikiria, na yeye baada ya muda alinyanyuka na kuondoka zake chumbani kwake. Upande wa pili kwenye geto la msela mmoja alionekana yule mwanadada mrembo akiwa anazungumza na mvulana aliyekuwa anaishi kwenye hiko chumba. Walionekana kama hawakubaliani kwa kile ambacho walichokuwa wanakijadiliana, maana kila mmoja alikuwa amekaa kwenye kona yake ya kitanda na kufikiria la kwake. Lakini uliniaminisha mwenyewe kwamba hakuna shida. Ni kweli mpenzi wangu, lakini sina jinsi zaidi ya kufanya hivyo. Mimi sitaki utoe hiyo mimba. Sasa unadhani mimi nitaishije nje ya nchi na huu ujauzito? Kwani lazima ukasome? Si ulishasoma wewe? Unadhani maisha bila elimu yatakuwaje? Au unataka mwanangu aishi kama unavyoishi wewe? Msichana alizungumza kwa kufoka huku akiwa anasimama kutoka kitandani. Kwa hiyo unataka kuniambia mimi kwa sababu sijasoma ndio maana naishi kwenye mazingira kama haya? Sasa kumbe kama ungekuwa umesoma ungeishi maisha ya dhiki kama haya? Nilijua tu kwamba ni mwanaume unajitambua, kumbe huna akili kabisa wewe. Yaani uko radhi mimi nikosane na babangu kwa sababu ya hii mimba yako? Eh? Naomba nisikilize mpenzi wangu. Sikuwa na nia mbaya mimi kuambia kwamba jambo kama lile. Nakupenda na ndio maana naogopa wewe kutoa mimba na usije kufa kwa sababu yangu mimi. Na ukifa kisa ulikuwa unatoa mimba, maana yake ni kwamba mimi ndio chanzo cha kifo chako. Huna akili kabisa wewe. Sawa, sina akili, lakini haya yote ni kwa ajili yako. Nilikuwa sina interest na wewe. Kumbuka kwamba uliniteka kihisia mpaka mwisho wa siku nilipoingia mzima mzima kwenye mapenzi yako. Usitaki kuniambia kwamba umesahau. Nilijifunza kujali hisia zako japo sikuwa nakupenda. Na mwisho wa siku nikajifunza kukupenda na kujua kupenda kupitia wewe. Na leo hii unataka kuniambia maneno kama hayo? Sijui kama utauacha moyo wangu salama, eh?
Unanipenda mimi? Sio swali hilo, hilo ni jibu. Ndani ya moyo wangu nakupenda japo sikuwa nafanya hivyo awali. Sasa nimeweza kugundua kitu hapa. Na kama kweli unanipenda, basi upaswi kabisa kunikataza kufanya jambo ambalo nalitaka mimi. Lakini sio jambo kama ile ambalo nataka kulifanya kuwa kwa makusudi kabisa. Naona hatutoweza kabisa kumaliza hili swala kwa siku ya leo. Sasa naomba unisikilize kwa makini mkubwa sana. Alichukua mkoba wake na kuweka kwa pani. Kuanzia leo naomba usahau ya kwamba ulishawahi kuwa na mimi. Sahau kwamba ulishawahi kuwa na mimi kimahusiano, na nakuomba unisahau kabisa na usahau kwamba una kiumbe chako tumboni mwangu. Maana nadhani leo hii kitakuwa ni siku yake ya mwisho kabisa kukaa tumboni mwangu. Lakini mpenzi, yote yanatokea wapi? Yanatoka kinywani mwangu. Nadhani umenielewa mimi. Mimi na wewe kuanzia leo mahusiano yetu yamekufa. Sikujui wala hunijui. Kisha akaondoka zake na kumwacha mvulana wa watu akiwa analia na kutoamini kama kweli mpenzi wake amemkataa jumla jumla. Hakuwa na jinsi yule mvulana zaidi ya kuendelea tu kulia, huku akiwa anamchungulia dirishani yule msichana kwa jinsi alivyokuwa anageuza gari yake, na mwisho wa siku mpaka akaamua kuondoka kwenye yale mazingira ya uswahilini. Najua kwa sababu ya umaskini wangu na ndio maana leo hii damu yangu inakwenda kutolewa. Laiti kama ningelikuwa na pesa kama wengine, sidhani kama angeweza kuitoa mimba yangu. Mvulana wa watu alibaki kujisemea tu akiwa anafunika pazia na machozi yakiwa yanaendelea kumtiririka mashavuni mwake. Tuje katika wakati wa sasa, na kuna mahojiano nilikuwa naendelea mara hapa. Unaweza kuhudumia familia yako ili hali ya kuwa wewe ni star mkubwa sana na maarufu sana nchini na duniani kote? Alisikika mwandishi wa habari mmoja akiwa anauliza swali mwanadada Grace kwenye mahojiano ya kipindi kimoja cha runinga. Kuwa mtu maarufu hakuzuii kukamilisha majukumu yangu kama mama ama mke. Umaarufu wangu na maisha yangu ni vitu vili tofauti kabisa, wala haviingiliani na haviko sambamba. Kwa hiyo nikiwa niko nyumbani huwaga nafanya na kukamilisha majukumu yangu kama mama na kama mke pia. Na siku zote huwaga nasema kwamba nitarudia kusema sio kuwa maarufu ndo kunifanya mimi nishindwe kumlea mwanangu au kumhudumia mume wangu. Kwa hiyo nataka kusema kwamba mahitaji yote yanayohitajika na familia yako huwaga yanapatikana bila kikwazo chochote kile? Yeah, naweza nikasema hivyo kwa sababu huwaga natenga ratiba ambayo inaniongoza nikiwa niko nyumbani na nikiwa ofisini. Unajua wanawake wengi huwaga tunafeli na kushindwa kudumu kwenye ndoa zetu kwa sababu tu tumepata umaarufu kidogo tu ama tuna vyeo kushinda waume zetu. Hilo mimi naita kwamba ni ulimbukeni, tena ni ukosaji wa akili. Na kama kuna mwanamke upo hapa munatazama kipindi hiki na kuambia kabisa huko ni kukosa akili na maarifa jinsi gani ya kuishi na mmeo. Grace aliongea akiwa anageukia kamera ilipo ili kusudi aweze kuonekana vyema uso wake. Kwamba wanafeli eh? Mtangazaji aliendelea kuchombeza huku akiwa anacheka. Wanafeli parefu sana. Mimi Grace na umaarufu wangu na mheshimu sana mume wangu na nampenda sana. Nikiwa kazini namaliza masuala yangu ya kiofisi huko huko, na ninapokuwa niko nyumbani nakuwa niko free kabisa kufanya mambo yangu ya kifamilia. Na ndivyo inavyotakiwa kwa mwanamke yote yule. Sasa wewe mwanamke wa kileo utasikia kwamba no, niko busy baba fulani, kwa hiyo ngoja mimi nimalizie kwanza hii kazi, nitakuja tulale. Hapana, hatuishi hivyo. Hatuishi hivyo na wenzangu. Hawa wanaume kuna muda ni kama watoto tu. Kwa hiyo wanahitaji kubembelezwa na kudekezwa ili waendelee kuwa mikononi mwako, la sivyo tutakuwa tunalia kila siku kama tumeibiwa waume zetu. Nimeipenda sana hiyo Grace. Jamani, nadhani wanawake mliokuwa majumbani huko mmesikia alichokuwa nikisema Bi Grace hapa. Sasa turudi tena kwako star wetu wa leo. Una watoto wangapi wewe na mume wako? Nina mtoto mmoja tu mimi na mume wangu tuliyebahatika kujaliwa na Mungu. Hapo hapo sasa, mtoto wenu mliye naye kipindi cha nyuma wakati wa ujauzito wako haukuweza kukuona na imekuwa ni ghafla tu eti kwamba una mtoto na amekuwa. Unaisemeaje hii issue na imekaje kaje? Unajua mimi na mume wangu huwaga hatupendi kabisa maisha yetu ya open sana kama walivyo mastaa wengine. Ilizua mijadala mingi ndio, lakini kuna kilichobadilika kutokana na hiyo mijadala. Alimuuliza swali mtangazaji huku akiwa anamshangaa. Hapana. Basi ndo hivyo. Sisi tulivyoamua kuishi ndo hivyo. Ila ukweli utabaki kuwa pale, yule ni mtoto wangu na binti yangu niliyemzaa na mume wangu. Na ndio maana mpaka leo bado tuko naye. Just ni uamuzi tu wa sisi tunaishije. Kuna muda nilijificha, sikuwa naonekana kwenye mitandao ya kijamii. Unajuaje? Je, kama ndo ambao nilikuwa nalea hiyo mimba? Huku akiwa na tabasamu na kukunja nne. Unamwambia nini mmeona mtoto wako hivi wanapokutazama kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Star wetu wa leo?
Kwa mume wangu sina cha kumwambia zaidi ya kwamba nampenda sana. Na mengine zaidi nitazungumza leo usiku tukiwa tuko chumbani. Anasita kuzungumza na kucheka kidogo kisha akaendelea. Kwa binti yangu kipenzi najua kwamba hivi sasa anatazama kipindi hiki maana ndio kipindi chake pendwa kabisa anapokuwa yuko nyumbani. Wow, mtangazaji akandakia. Ya, ni kweli kabisa nakipenda sana. Namwambia kwamba mamako anakupenda sana. Nadhani kwamba wewe mwenyewe unajua ni jinsi gani ambavyo ninavyokupenda mamako. Sina kitu ama mtu ambaye anaweza akawa mbadala wako kwangu. Usije ukaniacha mwanangu na ukaenda mbali na mimi, maana mamako nitaumia sana na sitoweza kuvumilia hata dakika moja bila wewe. Alishindwa kuendelea kuzungumza, akabaki akilia na kufuta machozi yake. Wapenzi watazamaji wetu wa kipindi cha Star Wetu wa leo, nadhani hakuna la ziada mpaka kufikia hapa. Tuungane tena wiki ijayo muda na wakati kama huu. Chao. Kisha akaweka vifaa vyake mezani na kwenda kumbembeleza Grace aliyekuwa bado anaendelea kulia. Uko sawa kweli? Ya, niko sawa, usijali. Huku Grace akiwa anasimama na kuendelea kujifuta machozi. Haikufahamika kwa nini Grace alikuwa akilia baada ya kumwambia mwanae kwamba mwanae mpendwa maneno yale. Walijua watu waliokuwepo studio ni kwenda tu kumbembeleza na kumtoa nje huku akimsihi kwamba aache kulia hadi walipofika kwenye gari yake. Basi Miss usilie, ni mambo ya kawaida tu haya. Yule mtangazaji wa kike aliendelea tu kumbembeleza. Unajua binadamu wabaya sana eh. I know, lakini haifai kila unachokizungumza kuwasikiliza. Sasa kama yule mtoto sio wangu, mimi nilimtoa wapi? Ina maana nilimuiba, si ndio? Kwa nini mtu niliyemuibia mpaka sasa mtoto ana miaka 7 asije kunifungulia mashtaka? Grace alizungumza kwa uchungu sana huku akiwa anaendelea kulia, huku akijifuta machozi kwa kitambaa chake kilichokuwa kipo mikononi. Basi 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 aishe miss. Sawa, Mungu ndiye anayejua na ndiye atakayenilipia haya yote. Tena mbaya zaidi, wengine ni wasanii wakubwa kabisa na mastaa wenzangu ndio ambao wanazungumzia hizo habari. Ipo siku tu Mungu atawaonesha. Kisha mwanadada akatinga ndani ya gari yake na kuondoka zake. Basi upande mwingine alionekana kijana Jimmy akiwa anapaki gari yake nje ya nyumba yake, na wa kwanza kumpokea alikuwa ni binti mdogo mwenye umri wa miaka 7 hivi, tena akiwa amebeba mdoli mkubwa tu mikononi mwake. Jimmy alifungua mlango wa gari na kwenda kumpokea binti yake kwa furaha kweli, huku akimkumbatia na kumbusu shavuni. Mtoto mzuri, binti yangu wa pekee kabisa. Vipi, mama alikupa zawadi yako? Hapana, amesema mpaka utakaporudi wewe ndio unipatie. Unajua kwa nini? Hapana, sijui dad. Kwa sababu mama hawezi kufanya chochote kile kwa mtoto wake mpaka baba awepo na yeye. Kweli? Ndio, kweli. Kwani unahisi na kudanganya? Hapana, lakini mwalimu wetu alituambia kwamba kipindi sisi tukiwa watoto wachanga mama huwaga anatunyonyesha peke yake na sio baba. Oh, mwalimu yuko sahihi sana. Sasa kwa nini nasema kwamba mama hawezi kunipa zawadi bila uwepo wako wewe, na wakati anaweza kuninyonyesha bila wewe kuwepo? Kuna mambo mengine mama peke yake anaweza kufanya bila mimi kuwepo, na kuna mengine hawezi kabisa kufanya mpaka mimi niwepo. Mambo gani naweza kufanya bila wewe? Walikuwa wakizungumza huku wakiwa wanatembea kwenda ndani. Mengi sana, mfano kukunyonyesha wewe kipindi ambapo ulikuwa ni mdogo. Na kingine? Jamani, hebu ngojeni kwanza. Alisikika mama mtoto huyo aitwaye Grace ambaye ni mrembo kweli kweli na alikuwa mwanamitindo wa aja. Tunapozidi kusonga mbele kwenye simulizi yetu, basi tutaweza kujua historia na uhusika sambamba na kazi anayoifanya huyu mwanamke aitwaye Grace, na ndiye mke wa huyu kijana aitwaye Jimmy. Grace aliamua kuingilia kati baada ya kuona mumewe anakuelekea na mtoto wao siko kabisa yani. Na unajua kawaida ya watoto uwaga wanataka tu kuuliza maswali bila hata kujua wanachokiuliza ni sawa tu ama sio sawa. Sasa kazi kwako kama mzazi kumkwepa na kumpeleka unakokutaka wewe, japo watoto wengine uwaga ni ngumu kweli kweli kwa sababu wanang'ang'ania. Basi waking'ang'ania waga wanang'ang'ania kweli kweli yani. Leo ni siku special sana kwetu wote watatu sambamba na wengine wote waliokuwa wanaishi kwenye nyumba. Alizungumza Grace huku akiwa anamvutia kiti binti yake ili akae mezani. Naona leo mke wangu umeandaa chakula nikipendacho eh? Kwa ajili yako mume wangu kipenzi. Huku akimkumbatia na kumbusu shavuni. Baba, mtoto wao aliita huku akiwa anawatizama wazazi wake. Unasemaje kipenzi changu? Ulisema sio vizuri kula bila kuoga kama utakuwa umetoka kazini ama ukiwa umetoka shule. Mtu na mkewe walibaki kuguna tu na kutazamana bila majibu, kisha wakamtazama binti yao Aliyekuwa anafahamika kwa jina la Sia. Ndiyo, nakumbuka uliniambia tena siku ile mimi nilikuwa nimetoka shule ukasema kwamba nisile mpaka nitakapokuwa nimekwenda kuoga. Kwa hiyo unataka kusema kwamba nikaoge? Ndiyo, kwa sababu umetoka kazini na umechoka. Lakini kama umetoka shule ama kazini alafu una njaa, unaruhusiwa kula kwanza alafu ndo ukaoge. Mbona mimi siku ile nilikueleza ya kwamba nilikuwa na njaa? Sia mwanangu, mbona leo una maswali mengi sana? Hebu mwache baba basi ale alafu atakwenda kuoga eh. Mama, sheria yetu inasemaje? Huku akiwa anamtizama mama yake. Kwanza wazazi wake wote wakabaki wakiwa wanamtizama tu, kisha wakatazamana na kukumbuka sheria yao waliokuwa wameiweka mle ndani inasemaje. Wafanyakazi wengine waliokuwa wamesimama huku akiwa wanamtizama Sia, akawa anawatizama wazazi wake. Leo lazima watu wazima waumbuke leo. Alisikika mfanyakazi mmoja wa kiume mwenye mwili mkubwa kweli kweli afahamikaye kama Bakari. Hebu na wewe achaga umbea. Alisikika mama mmoja aitwaye Mama Kitu. Kumekucha, kumekucha na ukorofi wako. Ukorofi nini bwana? Ina maana unaona raha wazazi wanavyopelekeshwa kila siku na mtoto wao. Ha? Mimi ni timu Sia na wewe ni timu wazazi. Sasa kwa nini nisifurahie pale ninapoona timu yangu inakuwa inafanya vizuri? Ipo siku utakuja kujuta na wewe Sia wako wewe. Utajuta wewe siku atakapowafukuza zeko ndani na kubaki naye wawili tukiwa tunasonsomola mapochopocho hapa. Huku akiwa anatabasamu kumtazama Makitu na kwa mashavu yake jinsi alivyokuwa makubwa, basi akawa ni kituko kweli kweli. Sio machopochopo, hata kuzungumza hujui yani. Ni nini sasa? Mapochopocho. Unajifanya unajua Kiswahili sana. Sasa hukuelewa ama? Utakuja kuniaibisha mbele za watu wewe. Utajua mwenyewe huko. Huku akiwa anaondoka kuelekea jikoni. Mama Kitu aliishia kusonya tu akaenda kuandaa baadhi ya vyakula vilivyokuwa viko mezani. Sijapenda kile ambacho kilitokea leo kwenye interview yako. Alisikika Jimmy akiwa anamueleza mkeo akiwa huko chumbani. Nilishindwa kujizuia mume wangu na ndio maana hali ikawa iko vile. Lakini sinisha kueleza ya kwamba kama huwezi kujizuia ni bora kabisa ukaachana na interview. Ni muda mrefu walikuwa wanaandaa kipindi kwa ajili yangu bila mimi mwenyewe kufika, na ilipelekea hata mashabiki zangu kuanza kunilaumu kwa nini nakataa mwaliko kutoka kwao. Unaishi kwa kuwafuata mashabiki zako ama unaishi kwa kufuata maagizo ya mume wako? Swali gani tena hilo jamani baba Sia? Mbona la kawaida tu mke wangu? Hapana, sio la kawaida hata kidogo. Laonyesha kabisa ya kwamba kuna kitu kinakuumiza moyoni mwako. Hata hakuna mpenzi. Sema tu ni vile mimi sipendi kukuona ukiwa kwenye ile hali. Tena mbaya zaidi mbele za watu. Unajua idadi ya watu wanafuatilia kile kipindi. Sipendi kuona chozi lako likianguka mbele za watu na mimi nikiwa nipo. Waga najihisi kwamba mimi ndo niliyesababisha. Hapana mume wangu, usione najihisi hivyo bebe. Huku akiwa anamkumbatia mumewe. Njia pekee mimi kutokujihisi hivyo ni wewe kuacha kufanya hivyo. Sawa, nimekuelewa mume wangu. Asante kwa kunielewa baby. Nakupenda Jimmy wangu jamani. Huku akiwa anambusu shavuni. Nakupenda pia Grace wangu. Jimmy alimalizia naye kwa kumbusu kwenye midomo yake. Maisha bwana yaliendelea, na baada ya wiki moja kupita, asubuhi na mapema tukija kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, ilionekanika ndege ya shirika la ndege la Tanzania ikitua kutokea jijini Arusha. Alionekana msichana mmoja mrembo mwenye pesa zake akishuka kwenye ile ndege, huku usoni akiwa ametinga miwani mieusi iliyompendeza kisawasawa. Alikuwa amevalia nguo za gharama kweli kweli zilizokuwa zimemkaa mpaka watu wakawa wanageuza shingo kila walipokuwa wanapishana naye. Alifanikiwa kutoka nje ya uwanja wa ndege na kwenda mahali ambako taxi waga zinapaki, kisha akachukua taxi na kuondoka zake kwenye hoteli ya Serena, huku akiwa anachezea simu yake, na muda mwingi alikuwa anaonekanika kuzungumza na mtu kwenye simu. Ila Mage, unajua huko serious kabisa? Alisikika mwanadada akiwa anazungumza na mtu kwenye simu. Kwa nini jamani? Ilisikika sauti ya Mage kwenye simu. Nilikwambia unisindikize ukagoma. Halafu hapa kila nikikwambia kwamba nitumie location ya hicho kituo pia bado unakwepa kwepa tu. Kwa nini lakini? Nisikilize Sonia. Kila kitu nilisha kutumia kwenye email yako, shida wewe tu ni mvivu sana wewe. Kama nitumia huko kwa nini sasa kunitaarifu? Labda useme hivyo tu. Nilipitwa shoga yangu. Halafu usiseme ya kwamba eti nilikuwa nagoma kusindikiza ndugu yangu. Si unajua kwamba wiki ijayo naolewa na yule mwanaume niliyezaa naye? Anaonekana mwanadada anaitwa Sonia akatulia tu kama anakumbuka kitu. Usoni alionekana kabisa kuumizwa na ile kauli ya shoga yake. Ndiyo, nafahamu, alijibu kinyonge. Oh, very very sorry my dear, nisamehe. Usijali, niko sawa. Huku akikata simu na kuchukua kitambaa chake na kuanza kufuta machozi yaliyokuwa yanamdondoka. Miss, tumefika, alisikia dereva wa taxi akimsemesha Sonia.
Okay sawa, ni shilingi ngapi? Huku akiwa anakusanya mkoba wake. 30,000 tu miss. Sawa. Huku akiwa anafungua mkoba na kutoa pesa zilizotajwa na dereva taxi. Baada ya kufanya malipo kwa dereva taxi akashusha mabegi yake kisha akawa anapiga hatua kuelekea kwenye lango la kuingia hoteli. Na hata kabla hajafika mbali akaja kupokelewa na mhudumu wa hoteli ile. Welcome miss. Alisikika mhudumu akiwa anamkaribisha Sonia. Thank you. Huku akiwa anamkabidhi begi lake kubwa yule mhudumu na kuanza kwenda naye ndani. Walikwenda hadi ndani na kuandikishana, kisha mwanadada akakabidhiwa chumba na alikuwa amelipa chumba ama apartment nzima kwa muda wiki nzima. Hakika alikuwa na pesa sio za dunia hii yani. Alikuwa anajiamini kweli kweli, hata tembea yake ilikuwa inaonyesha kabisa wazi ni mwanamke anayejiamini na mwenye pesa zake pia. Akiwa anatembea kuelekea kwenye chumba chake huku simu yake ikiwa inaita kwenye mkoba wake, lakini yeye binafsi alionekana kuikaushia kabisa. Simu yako inaita miss bila shaka eh? Mhudumu alimshtua. Okay. Huku akitoa kwenye mkoba wake na alipoona alikuwa ni Magi akaikata na kurudisha kwenye mkoba. Baada ya muda kidogo kupita, Sonia alikuwa ameshaoga na kutulia kwenye chumba chake huku akiwa amepakata laptop yake mapajani, akiwa anaendelea kupekua pekua baadhi ya vitu. Kilichokuwa kinamfanya agande kwenye ile kompyuta mpakato yake ni ile email aliyokuwa ametumiwa na Magi. Ilikuwa ikionyesha ramani ya baadhi ya mitaji Dar es Salaam pamoja na viunga vyake. Wakati akiwa anaendelea kupekua pekua ndipo simu yake ikaanza kuita, na alipoitazama kwa umakini agundua kwamba ilikuwa ni Magi. Safari hii aliitazama kwa muda kisha akapokea na kutulia. Nisamee shoga yangu, sikuwa na dhamira ya kukuumiza. Niambie unachotaka kuniambia. Kwanza nikuombe msamaha. Pili nitaka kuuliza ya kwamba umeiona email yangu? Ndio, nipo naitazama hapa hiyo ramani yenyewe. Unatarajia kwenda lini? Kesho asubuhi na mapema. Basi sawa. Wewe ipitie tu, kama utaona kuna sehemu haiko sawa utaniambia tu. Lakini kuna dereva wa kangu hivi ambaye nimeshazungumza naye, kesho atakuijia hapo asubuhi ili akutembeze popote utakapokuwa unataka kwenda. Nilishampatia namba yako na usijali kuhusu malipo, mimi nilishamalizana naye. Ungeacha tu ningelipa mimi. Sonia alizungumza huku macho yake yakiwa hapo kwenye kioo cha laptop. Hapana, siwezi kufanya hivyo kwa sababu mimi ndiye ambaye nimesababisha leo hii wewe uwe uko sasa hivi. Sawa, nashukuru. Umenisamehe? Ya, nimekusamehe. Sonia alijibu kwa kitabasamu. Okay, asante bebe. Okay, thank you. Kisha Sonia akakata simu na kubaki akitabasamu tu na kutulia kwa muda. Tukirudi upande wa kina mtoto. Mama, nataka univishe wewe. Alisikika Sia akiwa anazungumza huku akiwa anampa mamake viatu. Haya sawa, lete uvae haraka maana tumechelewa sana leo. Alisikika Grace akiwa anazungumza huku akiwa anamvalisha binti yake. Jamani, hata mimi leo nimechelewa sana na sijui kulikuwa kuna nini usiku wa kuamkia leo jamani. Alisikika Jimmy akiwa anazungumza huku akiwa anatoka chumbani. Baba, hujanibusu leo. Oh, nisamee binti yangu mrembo eh. Huku akirudi na kwenda kumbusu mwanae shavuni. Jimmy alipomaliza kumbusu binti yake akawa anataka kuondoka, lakini mkewe akamzuia kwa kumshika mkono na kumrudisha alipokuwa amesimama yeye. Nini tena? Jimmy aliuliza. Hujafunga tai vizuri. Huku Grace akiwa anamfunga mumewe tai vizuri. Baada ya kufungwa tai, Jimmy alitaka kuondoka lakini akaitwa tena mwanae. Umesahau kumwaga mama leo. Sia alizungumza huku akiwa na tabasamu na macho yakiwa kwa baba yake. Oh, nisamee mwanangu. Yaani leo sijui kuna nini yani. Jimmy alijisemea huku akiwa anarudi na kumbusu mkewe na kumkumbatia. Kuna kingine nimesahau? Jimmy aliuliza. Hapana. Mtu na mamake wakajikuta akijibu kwa pamoja. Alionekanika Jimmy akitoka nje huku nyuma Sia na mama yake na wao wakiwa wanaonekanika kutoka wakiwa wanafanya wale wafanyakazi wa ndani wawatizame na kutabasamu usoni mwao. Walifika hadi nje na kumkuta Jimmy akiwa anahangaika na gari yake maana alikuwa akiliwasha bila mafanikio. Grace alimtizama mumewe kisha akaenda kufungulia mtoto wake mlango na kumtaka aingie ndani ya gari, kisha yeye akaenda hadi mahala ilipo gari ya mume wake na kusimama pembeni. Tatizo nini? Grace alimuuliza mumewe. Ah, nahisi betri ishakufa hii. Huku akiwa anashuka kwenye gari. Unakwenda wapi sasa? Ah, nakwenda kuchukua ile gari nyingine. Naomba leo uwe dereva wetu. Huku akiwa anamkabidhi ufunguo wa gari yake. Kwamba nitumie gari yako? Ndiyo. Na wewe? Kuna shida gani? Kama wakati tunashare shuka moja, kwa nini gari iwe ajabu? Okay, sawa. Jimmy alijibu kwa akiwa anachukua funguo na kwenda kwenye gari ya mkewe kisha wakaondoka wote watatu. Mtu na mumewe wao walikuwa wanaelekea kazini na binti yao alikuwa anaelekea shule. Na ilikuwa ni kawaida kwa Grace kumpeleka kwanza binti yake shule ndipo aelekee kazini kwake. Na cha ajabu, mtu na mumewe wote walikuwa wanafanya kazi kwenye kampuni moja na ndio kampuni ya bibi Grace. Kwa hiyo haikuwa shida sana kama watatumia gari moja kwa siku hiyo.
Asubuhi ya siku iliyofuata alionekanika Sonia akiingia kwenye kituo kimoja cha kulea watoto yatima na waishio kwenye mazingira magumu, huku akiwa kwenye shauku kubwa sana ya kutaka kumuona mtu. Alikaribishwa hadi kwenye ofisi ya mlezi mkuu wa kile kituo na kisha akaanza kujieleza. Ni miaka mingapi sasa imepita? Nadhani kama miaka 8 sasa. Ni jinsia gani mtoto mwenyewe? Ni wa kike na jina lake anaitwa Sia. Sia? Yule mama alimuuliza kwa mshangao na msisitizo Sonia. Ndiyo, Sia. Ni jina ambalo nilimpatia mimi mwenyewe kwa sababu ya kumwenzi marehemu mama yangu. Inaleta kama ukakasi hivi. Kwa nini? Ina maana hakumleta hapa ama? Sonia aliuliza maswali mawili kwa mkupuo. Hapana, sina maana hiyo. Sasa huu ukakasi unatokea wapi? Huyo mtoto kwa sasa haishi hapa, na mbona wazazi wake walishakuja kumchukua miaka 3 iliyopita? Wazazi wake? Ndiyo, wazazi wake. Kwani wewe ni nani yako huyo mtoto? Mimi ndio mama yake. Sasa unaposema kwamba wazazi wake inakuwa sikuelewi eti. Huku akitaka kulia kabisa. Usilie, ni jambo la kuzungumza tu na kueleweshana tu, kisha tutalipatia ufumbuzi. No, hapana, siwezi kuiacha damu yangu ikachukuliwa na mtu mwingine na kusema kwamba ni mzazi wake. Kama utafuata utaratibu basi haki yako itapatikana tu dada. Hawa walio kama ni wazazi wake wanaishi wapi kwa sasa? Sonia aliuliza huku akiwa anachukua simu yake na kupokea kwa sababu ilikuwa ikiita kwa muda mrefu tu. Vipi wangu? Ilisikika sauti ya Magi. Safi wangu, alizungumza Sonia huku akiwa analia. Mbona unalia sasa? Kuna nini kimekupata? Mtoto hayupo. Hayupo? Kivipi? Wanadai kwamba alikuja kuchukuliwa na wazazi wake. Wazazi wake kina nani wakati wewe ndiye mamake na wa huyo mtoto na mimi ndiye ambaye niliyempeleka hapo? Hao wazazi wa watoto wametokea nchi gani? Magi alihoji. Hata sielewi. Messi samani, unaweza ukaniambia kwamba aliyemleta mtoto huyo jina lake anaitwa nani? Ngoja kwanza nitakupigia best. Sonia alizungumza huku akikata simu na kuvuta ndani kamasi jepesi iliyokuwa inamtiririka puani. Anaitwa Margaret Alinoti. Yule mama akaendelea kutafuta jina alilokuwa ametajwa na Sonia kwa muda kidogo, lakini alionekana kama kuto kuliona hivi na kubaki na mshangao usoni. Vipi? Sonia aliuliza. Hebu ngoja kwanza. Akaanza kutazama tena kwa mara nyingine. Mwanamama akaanza upya kutafuta jina la Mage lakini hakufanikiwa kuliona. Kwa mara nyingine tena ikambidi sasa amgeuzie kitabu chenye rekodi hiyo ili na yeye apate kujionea mwenyewe, lakini habari ilikuwa ni ile ile. Hamkuweza kutunza soft copy? Sonia aliuliza. Kama hapo haionekani sidhani kama kwenye kompyuta ndo tutaweza kuiona. Huku akiwa anafungua kompyuta iliyokuwa mezani kwake. Walianza kupitia wote kwa pamoja lakini hawakuona jina la Mage. Lakini huyu mtoto si alikuwepo hapa? Sonia aliuliza. Ndio, alikuwepo hapa. Huku akienda kufungua faili la picha lililokuwa lipo kwenye kompyuta. Mwanamama akaanza kutafuta picha watoto waliokuwa wanachukuliwa na wazazi wao, na ndipo alipokutana na picha ya mtoto Sia aliyekuwa amesimama huku akitabasamu. Pale pale Sonia alionekana kutulia huku akiwa anakodolea macho ile picha. Kwanza alikuwa hajui mwanae anafananaje, kwa maana yeye alimkabidhi rafiki yake akiwa bado ni mtoto mdogo sana wa siku 2 tu. Kwa hiyo mtoto wake mwenyewe alikuwa hamjui hata sura yake. Alikuwa hamjui sura yake ilivyo. Na ndio ilikuwa bismillah anamuona alivyo. Hakuwa na jinsi zaidi ya kutulia tu moyoni mwake akizidi kujutia tu na kujilaumu kwa kile kitendo alichokuwa amekifanya cha kumtelekeza mtoto wake kwa rafiki yake. Huyu ndiye Sia mwenyewe, yule mama alisema huku akiwa anamtizama Sonia usoni aliyekuwa analia na macho yakawa kwenye picha ya binti yake. Kilichomfanya aamini kwamba ndiye mtoto wake, lile sura ya mtoto kidogo ilikuwa inaendana na sura ya mtoto. Na hata yule mama ambaye ndiye mlezi mkuu kidogo akaanza kuingiwa na huruma sana kuamini kwamba Sonia kwamba kweli yule alikuwa ni binti yake, kwa sababu alikuwa anafanana na mwanae. Nisamee binti yangu, Sonia alijisemea huku akiwa anavaa miwani yake. Hiyo hapo ndo address ya wazazi wa Sia wanakopatikana. Alisikia yule mama akiwa anazungumza huku akimkabidhi Sonia karatasi yenye anwani ya mtaa na namba ya nyumba alipokuwa anaishi Sia na wazazi wake. Sonia alitazama ile karatasi kisha akaona jina la mama wa mtoto likiandikwa Grace Gellard Sung, na chini yake kulikuwa kuna namba ya huyo mama wa mtoto. Alichukua ile karatasi kisha akatia kwenye mkoba wake na kuondoka zake. Asante sana mamangu. Sonia alishukuru na kutoka nje ya kituo. Moja kwa moja aliingia ndani ya gari na kumtaka dereva wake aondoe gari amrudishe hotelini, maana alihisi kama kichwa chake kilikuwa kinataka kupasuka hivi. Alijua ni kazi ndogo tu ya yeye kuja kumchukua mtoto na kurudi zake Arusha, alafu aondoke zake Ujerumani anakoishi kwa sasa. Lakini alikutana na kizaazaa kipya kabisa ambacho hata kukitegemea. Wanasemaje? Alisikika Magi kanamuuliza Sonia kwenye simu. Wanasema wazazi wake walimwijia na wamenipa hadi address yao eneo wanakoishi.
Hawa wazazi wake wanaitwa akina nani? Nimeweza kujua jina la mwanamke tu ambaye ndiye aliyejiita Mama Sia, anaitwa Grace Gerard Singh. Mbona jina ni la mtu maarufu sana hapa nchini? Maarufu? Sonia aliuliza kwa mshangao. Ndiyo. Na imewezekana vipi yeye awe mama wa mtoto wako? Ina maana zile kodi ambazo tulikuwa tunaandikishana siku ambazo nilikuwa na wakabidhi hazikuwepo? Tumetafuta kila ukurasa hatujaona jina lako, ila jina la mtoto limeonekana na mtu aliyempeleka pale kituoni ni Mariam Sogeza. Mariam Sogeza? Hivi wanawazimu wa watu? Inawezekana vipi sasa wakati mimi mwenyewe ndiye ambaye nilimpeleka mtoto na picha nikapiga kabisa hadi passport zangu zikabaki pale pale kituoni? Mimi ndo nakwambia kwamba hata picha zilizoonyeshwa za huyo mtu aliyempeleka pale sio zako, ni za huyo hapo Mariam Sogeza. Du, nimechoka sana mie shoka sasa. Sidhani kama mtakuwa umechoka kama nilivyochoka mimi. Sawa, what next? Anahitaji kukutana na huyo mama bandia wa Sia. Fanya hivyo. Na mimi huku itanibidi nisogeze hata harusi yangu mbele ili tu nije, maana ilishakuwa issue kubwa sana hiyo sasa. Nitashukuru aisee rafiki yangu. Sawa, usijali mama. Kisha akakata simu. Habari, alisikika Sonia akisema na Grace akiwa ofisini kwake. Nzuri, karibu. Asante sana. Karibu nikusaidie kama naweza kufanya hivyo. Asante sana, nimeshakaribia. Naitwa Sonia. Ni mwekezaji ambaye nahitaji kufanya biashara na baadhi ya kampuni za utengenezaji filamu kutoka Tanzania, kwa sababu nimeona fursa nyingi sana zinapatikana hapa nchini. Nikaona kwamba sio vizuri kwenda kuwekeza kwenye mataifa mengine na wakati nchini kwangu pia kampuni za utengenezaji wa filamu zipo tu, na nikasema kwamba nije nikutane na wahusika ili kusudi tujadiliane hili swala. Sonia alizungumza kwa kujiamini sana huku akiwa anamtazama Grace kwa umakini sana. Okay, ni jambo zuri tena zuri sana tu, na naweza nikasema kwamba ni jambo la kufurahisha kwa sababu limekuja kwenye muda mwafaka kabisa. Ila siwezi kulitolea majibu kwa sasa mpaka nikae na bodi yangu tujadili na kisha tutaangalia tunafikia wapi. Hilo halina shida hata kidogo, maana halihitaji haraka kwa sababu tunakwenda kufanya kazi kubwa, so ninahitaji utulivu, mjadili na mwisho wa siku mkija mje na maamuzi ambayo yenye tija baina ya kampuni yenu na kampuni yangu pia. Ila kuhusu vifaa, kila kitu nitagharamia mimi kutoka nje ya nchi, na nitakachokuwa nahitaji kutoka kwenu ni wafanyakazi na waigizaji tu. Wow, nice, nimeipenda sana hiyo. Labda nikutoe wasiwasi tu kama sio kukuahidi ya kwamba nina wafanyakazi wenye weledi mkubwa sana, na hata wasanii pia ninao wenye nidhamu ya hali ya juu sana ambao watakuwa tayari kabisa kufanya kazi na nyie. Basi nipende kutanguliza shughuli zangu za dhati na niwatakie kikao chema cha bodi. Natarajia majibu mazuri kutoka kwenu. Asante sana na usijali kuhusu hilo. Nashukuru. Na hii hapa ni business card yangu. Sonia alizungumza kukimpatia Grace business card yake. Oh, okay, sawa sawa. Kisha wakaachana. Wiki mbili zilikatika na mahusiano kati ya Sonia na Grace yalikuwa yanazidi kupamba moto na walijikuta wakiwa marafiki sana. Maana Sonia aliweza kweli kuingiza baadhi ya vifaa kutoka Ujerumani na hiyo yote alikubali kutumia gharama zake ili kusudi ampate mtoto wake. Haikufahamika ni kweli huyo mtoto anayedai kwamba Sonia ni wa kwake kwamba ni wa kwake kweli ama ni dili tu ametumwa kuja kuharibu ndoa za watu. Ilikuwa haifahamiki kabisa kama ni kweli ama ni uongo kama walivyokuwa wanaitwa watoto wa mjini. Na kwa nini achague familia ya Jimmy na mkewe Grace, ama kwa nini amchague Sia ambaye ndiye mtoto wa Grace na mmewe Jimmy? Bado haijafahamika kwa nini imekuwa hivi, na kama kweli mtoto wa Sonia, vipi kuhusu Grace? Yeye mtoto alimtoa wapi? Na hata hivyo tumeshaona ya kwamba mtoto mwenyewe anafahamu kabisa kwamba kweli Grace ni mama yake. Hapo ndipo kwenye kasheshe juu ya kasheshe, maana mpaka sasa bado hatujajua nani ni kweli kati ya Sonia na Grace pamoja na Maggie aliyepewa jukumu la kuja kumficha mtoto. Je, ni kweli alimpeleka kwenye kile kituo? Na kama kweli alimpeleka, mbona jina lake halijaonekanika na limekuja kuonekanika jina la mtu mwingine? Kweli alimpeleka kwenye kituo kile? Na kama hakumpeleka, imekuwaje huyo mtoto wa kuitwa Sia apatikane pale pale kwenye kile kituo? Hapa kuna kuumizana vichwa sio bure. Na kama ingelikuwa ni yali yangu, basi habari yao ningeacha kabisa kuisimulia na kufanya mambo mengine. Walikuwa wameshafanya maandalizi ya awali kabisa kwa ajili ya hiyo filamu moja kali kabisa ya kimataifa. Sasa ilifika siku ya Grace kumkaribisha Sonia nyumbani kwake kwenye sherehe ya kuzaliwa kwa mume wake. Mwanadada Sonia hakutaka kukataa mwaliko kwa sababu yeye moyoni aliamini kwamba akienda huko basi atakwenda kukutana na binti yake anayemtafuta siku zote hizo kwa udi na uvumba.
Usiku ulipowadia, mwanadada Sonia alijipigilia nguo zake za party kisha akaingia ndani ya gari na kuelekea moja kwa moja hadi kwenye mjengo wa Bibi Grace na mumewe Jimmy. Alipofika hakuona watu wengi, maana yeye aliwahi sana, japo alikuta watu wakiwa wanamalizia kupamba pamba kila kona ya nyumba. Oh, Sonia my friend, karibu sana. Alisikia Grace akiwa anampokea. Asante sana Grace, huku wakikumbatiana. Mama, ilisikika sauti ya Sia akiwa anaita kutokea gorofani. Wote wawili wajikuta akiwa anamtazama Sia alipokuwa na kumkuta akiwa anamtazama mama yake huku akiwa anatabasamu na kuanza kushuka ngazi kuja alipokuwa amesimama wao. Ni binti yangu anaitwa Sia, na nikiwaga nyumbani anapendaga kila muda tu niwe naye karibu. Oh, vizuri sana. Anaonekana kwamba ni mrembo sana eh. Sonia alijikaza na kuzungumza. Walikuwa wanaendelea na mazungumzo, mara akaonekana Sia kutoka ndani kuja walipokuwa wamesimama wao. Sia, msalimie auntie eh. Auntie, nani huyo? Anaitwa Auntie Sonia. Wow, shikamoo auntie. Marhaba mtoto mzuri. Oh, mrembo sana binti yangu. Nani anakufanya uwe hivi kweli? Huku akiwa anamnyanyua. Ni mama akisaidiana na baba. Oh, wanahitaji zawadi kwa kweli. Sorry Sonia, baki na Sia hapa na kuja mara moja eh. Grace alizungumza huku akiwaacha Sia na Sonia wakiwa wanaendelea kuzungumza ya kwao. Lakini kwa nini wewe ni mrembo kumzidi mamangu? Hapana bwana, mamako ni mrembo kunizidi mimi. Hapana auntie, unanidanganya wewe. Kweli? Kwa nini mama akuzidi urembo wewe? Kwa sababu yeye ana mtoto mzuri ambaye mimi sina. Na isitoshe yeye ni mama mwenye nyumba kubwa kweli kweli wakati mimi sina. Kwa nini wewe hauna mtoto? Ninaye. Yuko wapi? Amesafiri. Na nyumba je? Sina nyumba. Unaishi wapi sasa? Ninaishi angani. Angani? Unawezaje kuishi huko? Kesho ukipata muda, mwambie mama kwamba akulete ninapoishi ili nikufundishe na wewe jinsi ya kuweza kuishi angani. Hakika wewe ni anti mwelevu sana wewe. Nimetokea kupenda sana eti. Huku Sia akiwa na mbusu Sonia shavuni na kumfanya Sonia afurahie moyoni na machozi ya furaha ikiwa na yanataka kumtoka. Samahani sana ndugu yangu kwa kuacha peke yako eh. Grace alirejea huku akionekanika mwenye haraka sana. Hapana, usijali, nilikuwa na Sia hapa. Ah, huyu msumbufu tu huyu. Hivi hajakuchosha na maswali kweli? Hapana, hapana. Aya Sia, nenda kamwambia Uncle Bakari kule akaandae keki, wageni wameshaanza kuingia eh. Huku akiwa anamshika kichwani mwanae. Baadaye Auntie Sonia Sia aliaga huku akiwa anakimbia kuelekea ndani. Ni mchangamfu sana ise. Sonia aliongea kwa kimsindikiza kwa macho na uso wenye tabasamu pana. Hakika sasa tunaweza kwenda kujumuika na wageni wengine kule nyuma ya nyumba eh. Sawa sawa, haina shida. Huku akiwa anaanza kuzihesabu hatua kwenda nyuma ya nyumba. Sherehe ilikuwa ikiendelea na muda wote alionekanika Sonia kutulia tu na macho yakiwa kwa Sia, na huku machoni akionekanika kulengalengwa na machozi na kuwa kama anataka kulia hivi. Haikufahamika kwa nini alikuwa anataka kulia, lakini kama tulivyomuona tangu awali alikuwa akimtafuta sana mtoto akidai kama ni mtoto wake. Kila alipokuwa akikutanisha macho na Jimmy alionekanika kama kushangana hivi sana tena, kana kwamba walikuwa wanafahamiana kama vile kuna sehemu walishawahi kukutanaga hivi, lakini kumbukumbu zikawa kama zinafutika. Baby, leo nimekuja na yule rafiki yangu niliyekuambia kwamba ametokea Ujerumani na anataka kuja kuwekeza kwenye kampuni yetu. Yuko wapi? Jimmy alimuuliza mkewe. Yule pale anaongea na Sia. Ah, sio mbaya kama tutakwenda kusalimiana naye. Jimmy aliongea huku akiwa anapiga hatua kwenda kwenye meza waliokuwa wamekaa Sonia na Sia. Sonia, Grace aliita huku akiwa anasimama mbele ya meza. Yes, huku Sonia akisimama na macho yakiwa kwa Jimmy. Ah, huyu ni mume wangu na ndiye baba huyu hapa binti, na ndiye birthday boy wa leo. Oh, nashukuru sana kumfahamu. Huku akimpatia mkono Jimmy. Hane, huyu anaitwa Sonia. Ni rafiki yangu na ndiye mwenye ile kampuni ambayo nilikuwa nimekuambia. Oh, nice to meet you Sonia. Jimmy alizungumza huku akiwa bado ameshika mkono wa Sonia. Walibaki wameshikana mikono kila mmoja akitabasamu baada ya kutambulishwa. Sasa jamani, naona kuna mambo yako sawa hapa. Ngoja nikarekebishe na rudi muda sio mrefu eh. Grace alizungumza huku akiondoka na kuwasha Sonia, Jimmy na Sia wakiwa wamesimama kuzunguka ile meza. Karibu sana. Alisikia Jimmy kuanzisha maongezi. Asante, pia nimefurahi kukutana na wewe, Sonia alijibu huku akiwa kama mwenye aibu fulani hivi. Wakati wao wanazungumza, mara Sia akaondoka kwenda kuwahi maputo aliyokuwa ameyashika Bakari. Ni wewe kweli ama naota? Jimmy alimuuliza Sonia huku akiwa amemsogelea karibu. Hata mimi najiuliza swali hilo hilo. Umewezaje kufika hapa na kwa nini iwe kampuni ya mke wangu? Hata sielewi. Sonia alijibu kwa akionekanika kama vile kushangazwa na maswali yalikuwa yanaulizwa na Jimmy. Ni kuhusu filamu tu ama kuna lingine nyuma yake? Nimesema sielewi.
Sonia alijibu kwa akiwa amekunja uso na kutaka kuondoka, lakini alidakwa mkono na Jimmy. Nisikilize nikwambie mwanamke, kama umekuja kwa sababu yangu na kuomba uandike kwamba umeumia, maana nimesha kusahau kabisa moyoni mwangu. Jimmy aliongea kwa msisitizo. Unachokisema sicho kilicho moyoni mwako, maana najua fika kwamba huwezi kunisahau wewe, kwa sababu wewe ndio ulikuwa unamalizia mapenzi baada ya mimi kuanzisha kwa kipindi kile. Sonia aliongea kwa hisia kwa akiwa anamtazama Jimmy na kuuliza kwa mara nyingine tena, nini kilichokuleta hapa? Mtoto wangu. Mtoto wako? Jimmy aliuliza huku akiwa kama amepigwa na bumbuazi, lakini alipotaka kuendelea kumuuliza zaidi alionekanika Sia kurudi na maputo matatu, moja akampatia Sonia na jingine akampatia babake na moja akabaki nalo mwenyewe. Sonia alijikuta akiumia zaidi kila alipokuwa anamtizama Sia na kumtizama Jimmy, na kichwani mwake akawa anaona kama vile yeye ndio mke na Jimmy mume na Sia ndio mtoto wao waliyefanikiwa kuzaa pamoja. Lakini kiukweli ilikuwa ni ndoto tu anayoota mtu mchana kweupe kabisa na jua kali. Maona bana. Nahitaji. Kabla hajamaliza kuzungumza mara Grace akawa ameshafika. Vipi jamani, mbona mmepoa na wakati huu ndio muda wa kucheza muziki? Grace aliwauliza watu. Mara taa zote zikazimwa na Grace akakamata kipaza sauti huku akiwa imebaki taa moja tu iliyokuwa inamulika yeye akiwa amesimama katikati. Napenda kuwashukuru wote walioweza kuhudhuria kwenye sherehe hii muhimu kabisa kwa mume wangu mpendwa. Na pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa rafiki yangu from German, ila ni Mtanzania wa Arusha tu na si mwingine bali ni bibie Sonia. Watu walisikika wakipiga makofi na kumfanya Grace atulie kidogo, na makofi yalivyoisha alianza kuzungumza tena. Kwa heshima yake ningependa asogee nilipo sambamba na birthday boy, nahitaji watu fungulie mziki kwa niaba yangu. Kisha Grace akamkamata mkono Sonia na kumpeleka kwa mume wake ili waanze kucheza. Mziki laini kabisa ukaanza kutandikwa huku watu wote wakiwa wametulia kimya kabisa, wakiwa wanamtizama Sonia na Jimmy wakiwa wanaendelea kucheza taratibu kabisa huku wakiwa wamekumbatiana. Kila Sonia alipokuwa anatazama mahali alipokuwa amesimama Grace aliona shoga yake huyo akiwa anampa ishara ya kutokujali, ajiachie tu acheze naye tu na mmewe. Kidogo ile hali ilimfanya Sonia ajiamini na kuanza kujiachia na kumshika kisawasawa Jimmy. Tambua kwamba nimeoa Nalifahamu hilo. Basi kama unalifahamu naomba basi heshima ifuate mkondo wake. Tuachane nayo. Ni kweli kabisa umeshanisahau? Sina jibu. Hauwezi joto kama ninakuhitaji hivi wewe? Sifahamu. Ngoja, ninahitaji kujua ni mtoto gani ambaye umemfuata huko. Kama unahitaji kujua basi ukitoka hapa nenda kajike kwenye mfuko wa suruali yako utakuta karatasi ya kueleza ni wapi tutakapokutana ili uje nikueleze unachotaka kujua. Sawa, lakini naomba ukae mbali kabisa na mke wangu. Na ikiwezekana ukae mbali kabisa na familia yangu. Usijali, ukijua nilichokijia hapa basi nitafanya kama unavyotaka. Mziki ulikuwa unaendelea huku sasa watu na wao wakaanza kuingia uwanjani kila mmoja na wake, lakini Grace alionekana kusimama bila kuwa na mtu, na ndipo taratibu Sonia na Jimmy walipojisogeza karibu na yeye na kuachiana. Sorry kwa kueleza ya kwamba nahitaji kuondoka. Sonia alizungumza huku akiwa anamtizama Grace. Jamani best, mbona bado mapema? Usijali, nahitaji leo kuwahi kulala maana kesho asubuhi sana nina kikao mtandaoni, so inahitajika niwe kuamka. Basi sawa best. Jimmy, naomba basi nimsindikize. Hata usijali. Shembaye. Haya, bye. Sonia na Grace waliongozana kuelekea nje mahala zilipokuwa zimepakiwa gari za wageni wengine, kisha mwanadada Sonia akaingia kwenye gari anayozunguka nayo kila siku. Sorry, nimekawia sana Sonia aliongea akiwa anamueleza yule dereva. Hapana, hata usijali dadangu. Basi sawa, tunaweza kuondoka. Siku iliyofuata Serena Hotel kwenye apartment anayoishi Sonia, ulisikika mlango ukiwa unagongwa na aliporuhusu mtu aingie alionekana Jimmy akiwa anaingia huku akiwa mtu mwenye umakini mkubwa sana. Sonia kwanza alishtuka na kuamini kama kweli Jimmy amefika. Alisimama na kwenda kumkumbatia huku akiwa anapigana mabusu kwa kukumbushia enzi zao walipokuwa wapenzi. Waliendelea kufanya kile kitendo mpaka pale Jimmy alipomtoa Sonia kinywani mwake. Nahitaji kujua ni mtu gani aliyekufanya mpaka ukaja huko. Sia. Sia? Jimmy aliuliza kwa mshangao huku akiwa anakaa kwenye sofa. Ndio. Kivipi na imekuwaje mpaka we Sia? Ama kuna Sia mwingine ambaye unamzungumzia wewe? Sia yule yule ambaye uliye naye nyumbani kwako ni binti yangu kutoka kwenye tumbo langu, na wewe ndiye babake uliyenipa hiyo mimba. Una wazimu eti? Au umechanganyikiwa? Kivipi? Mimba si ulienda kuitoa ama? Kuna siri kubwa sana nyuma pazia hili jambo, alijibu bibi ya Sonia. Jinsi ilivyokuwa, Sonia alionekanika kushikwa na uchungu akiwa nje ya nchi akisoma, lakini pembeni yake alionekanika Maggie akimsindikiza kwenda leba. Sonia aliweza kumtumia nauli rafiki yake na kuishi naye kwa miezi yote ya ujauzito wake mpaka pale alipojifungua, na ilikuwa ni siri kubwa sana, hata baba yake na Sonia hakulijua hilo, walimficha pia. Sonia alifanya hivyo kwa kumsikiliza Jimmy kwa sababu aligoma kabisa ile mimba isitolewe. Na ili kuwalizisha wote, Sonia akaamua kumdanganya baba yake kwamba ameitoa mimba ili akasome nje, na huku alimdanganya Jimmy kwamba ameitoa mimba ili asiwe anasumbua sumbua tu, na babake akaja kujua ukweli. Na baada ya kujifungua alikaa yule mtoto kwa siku mbili tu, na baada ya hapo Sonia akamkabidhi Maggie mtoto arudi naye nchini. Maggie alikaa na mtoto kwa mwaka mmoja, na baada ya hapo aliamua kwenda kumpeleka kwenye kituo cha kulea watoto yatima ili kusudi alelewe pale. Na Maggie alifanya hivyo ili kuepuka maswali kutoka kwa wazazi wake, rafiki na mpenzi wake, na hakutaka watu wote hao wajue kama yule mtoto alikuwa ni wa Sonia. Baada ya kumpeleka kwenye hicho kituo, maisha yakaendelea, na mwisho wa siku Sonia alimaliza elimu yake na kurudi nchini, na baada ya muda kidogo babake alifariki na kumwachia mali zote yeye. Hakuwa na jinsi, aliamua kuhamisha kampuni nchini Ujerumani alikokuwa anasomea masters yake. Kwa ujumla maisha akayahamishia huko. Baadaye alikuja kuolewa na Mjerumani, lakini baada ya kuishi naye kwa miaka 3 bila kupata ujauzito, waliamua kwenda hospitali kupima, na majibu yake yakaja kwamba Sonia hatokuja kuzaa tena maishani mwake, maana uzazi wake ulikuwa ni wa mtoto mmoja tu. Mjerumani akaamua kuachana naye, lakini alimwachia kila kitu, naye akaenda kuanza maisha yake upya kabisa na mke mwingine aliyemuoa baada ya kuachana na Sonia. Maisha ilianza kuwa machungu licha ya kuwa na kila kitu, na ndipo alipoanza sasa kumtamani hata mtoto aliyemtelekeza kwa rafiki yake Maggie. Na alipomtaarifu Maggie hizo habari, Maggie akamwambia kwamba mtoto hayuko naye na alimpeleka kwenye kituo cha kulea watoto yatima miaka mingi iliyopita, na tangu ampeleke hajawahi kwenda kumuona, na alikuwa ameshasahau kabisa kama alifanya hivyo. Hapo ndipo Sonia alipofunga safari kuja nchini ili kusudi amchukue mtoto wake ambaye alimpatia jina yeye mwenyewe wakati anajifungua, na kwamba anaitwa Sia, jina la mamake. Jina la mamake Sonia, ambaye na yeye alikuwa ameshafariki zamani tangu Sonia akiwa ni msichana mdogo. Mwisho wa kumbukumbu. Huo ndio ukweli. Na mimba sikuweza kuitoa kabisa, niliogopa kufa na nilisikiza maneno yako Jimmy. Sonia alizungumza huku akiwa analia na kumtazama Jimmy aliyekuwa amebaki kushangaa tu hata asijue amjibu nini. Kumbe hao watu ndio wale ambao tulikuwa tumeona pale mwanzoni kabisa wakianza juu ya kutoa mimba na kwenda kusoma nje ya nchi. Nadhani kama unakumbuka vizuri, unakuwa umeshakumbuka mwanzoni kabisa wakati simulizi yetu inaanza, tuliona msichana mmoja akizozana na babake kuhusu mimba, na baadaye tukaja kuona msichana huyo huyo akizozana na mvulana mwenye maisha ya chini kabisa kuhusu hiyo mimba, kwamba alikuwa anasema kwamba ataitoa. Sasa wale watu ndo hawa hapa sasa kwa sasa hivi, yani Jimmy na Sonia. Na ile mimba bwana, kwa mujibu wao ndo yule mtoto Sia anayeishi nyumbani kwa Jimmy. Sia ulimpataje? Ilimbidi Sonia amuulize Jimmy. Ni hadithi ndefu sana, ila mimi na mke wangu tulioana na hatukufanikiwa kupata mtoto, na tulipokwenda hospitali kufanya vipimo iligundulika kwamba mke wangu ameharibu mfuko wake wa uzazi kwa kutoa sana mimba kipindi yuko shuleni. Kutokana na hilo, wataalamu wakasema kwamba hatuweza kupata mimba na inahitajika kufanyiwa upasuaji kuondoa mfuko wa uzazi, maana ulikuwa umeanza kuoza na ingeweza kumsababishia saratani ya uzazi. Ilivyokuwa, ilikuwa ni kawaida yake kwa Jimmy kila anapofika kwenye usawa wa ile geti la kituo cha kulea watoto yatima wanaoishi kwenye mazingira magumu, alikuwa anafunga breki za gari zake na kusimama kwa muda. Na kila alipokuwa anasimama hapa kwa muda katika kituo hicho, lazima aje mtoto mdogo wa kike mwenye umri wa miaka kama 3 hivi na kusimama kando kando ya ile gari. Jimmy alikuwa akishusha kioo cha gari kisha anatoa pakiti 2 za chocolate na kumkabidhi yule binti, na mwisho anaondoka. Ilikuwa ndio kawaida yake, na kila alipokuwa anatoka kazini basi lazima afanye hivyo, na kama asipofanya hivyo huwaga anajisikia vibaya sana, na lazima atarudi kufanya alichokuwa amekizoea na kujizoeza vile kwenye maisha yake. Ilikuwa ni kama desturi yake na kawaida kwa yeye kwenye maisha yake kufanya kile kitendo. Ilikuwa haifahamiki kwa nini Jimmy alikuwa akipenda kufanya hivyo, lakini alionekanika kufurahia sana kila alipokuwa anafanya hicho kitendo. Alikuwa ni mvulana aliyekuwa ameajiriwa kwenye kampuni ya uandaji wa filamu na alikuwa ameajiriwa kama mpiga picha tu. Alifahamika kwa jina la Jimmy na alikuwa ameoa mke mmoja mrembo maarufu kwenye tasnia ya wanamitindo. Alifahamika kwa jina la Grace ama Mrs. Jimmy, na alikuwa ni mtu maarufu sana kwenye hiyo sekta, na pia alikuwa ni mwigizaji mkubwa sana mwenye kumiliki kampuni kubwa kabisa ya uzalishaji wa filamu nchini. Nani asiyemjua mwanamke kwa uhodari wake wa kuigiza na umaarufu wake?
Hakika alikuwa anajulikana kila kona ya nchi na bara zima la Afrika sambamba na dunia nzima. Walikuwa hapo kwenye ndoa kwa muda wa miaka 5, lakini wawili hawa hawakufanikiwa kabisa kupata mtoto, hata kusema mimba kuharibika. Maisha yao kila siku yalikuwa ni kumlilia tu ama kusema na Mungu wao siku moja na wao waje kupata mtoto. Walilia kila siku na kusali usiku na mchana ili wapate mtoto, lakini ilikuwa ni maombi yasiyokuwa na majibu kwao. Basi kitendo hiko ndicho kilichokuwa kinamfanya huyu mwanaume ama huyu mvulana aitwaye Jimmy kupenda sana kwenda kwenye kile kituo na kumpatia huyo binti pakiti ya chocolate sambamba na biskuti. Alikuwa akipenda sana watoto tena sana, na alikuwa akitumia muda mwingi kujumuika na watoto kila alipokuwa anawakuta watoto wakiwa wanacheza. Alikuwa ni mvulana mtanashati sana na alikuwa anapenda sana kujumuika na watoto bila kujali ya kwamba yuko wapi na amependeza kiasi gani. Alichokuwa anajali yeye ilikuwa ni kujumuika nao tu. Basi hayo ndiyo yalikuwa maisha ya huyu mvulana aitwaye Jimmy. Na alikuwa akimpenda sana mkewe, na hata mkewe alikuwa anampenda sana mmewe. Na katika maisha yao yote ya ndoa hawakuwahi kabisa kugombana kwa sababu ya kukosa mtoto. Na hata ndugu zao walikuwa wakisema sana juu ya hilo swala, lakini wao wenyewe hawakuwa wakiatilia maanani. Walichokuwa wanakisema wao ilikuwa ni kwamba ipo siku Mungu atawajibu maombi yao. Basi mwanaume akafunga breki nje ya nyumba yake eneo la kuegesha magari na kuwakuta waandishi wa habari wengi wakiwa wametega kamera zao sambamba na vipaza sauti vyao mbele ya mkewe aliyekuwa amekaa huko akiwa anawatizama. Ilionekana ya kwamba mkewe alikuwa ashamaliza kuzungumza na ulikuwa ni wasaa waandishi wa habari kumuuliza maswali kwa yale ambayo alikuwa ameyazungumza. Umesema umefikia uamuzi wa kutaka kuvunja ndoa yako, lakini hukusema tatizo ni nini? Alisikika mwandishi wa habari mmoja anamuuliza Grace. Ni siri kubwa iliyo nyuma ya pazia. Msione kwamba watu tunaishi kwenye ndoa na nje tunaonekana kwamba na furaha kabisa mkajua kwamba mambo yanakwenda sawa. Grace alijibu kwa kiwa analia. Miss, tunahitaji kujua ni kweli kwamba unataka kuachana na mmeo? Hebu ngojeni kwanza. Ilisikika sauti ya Jimmy ikizungumza huku akipita mbele alipokuwa amekaa mkewe na kusimama. Watu wote walikuwa kimya kabisa na hata wale waandishi wa habari na wao walikuwa wamekaa kimya, lakini baada ya muda kamera na vipaza sauti vyote vikahamia kwa Jimmy. Naomba maswali yote mniulize mimi. Jimmy alizungumza kwa kujiamini sana. Jimmy, una wazimu? Grace alimuuliza mumewe. Ndio, nina wazimu. Jimmy alimjibu huku akiwa anakaa vizuri pembeni ya mkewe. Mkewe anadai kwamba anataka mtalikiane. Unalizungumzia vipi hilo swala? Wewe ndio unayesema, lakini mimi binafsi sijawahi kusikia akiniambia, na wakati nalala naye, naamka naye na nakula naye. Sasa nashangaa kwa nini wewe umelijulia hilo kabla yangu mimi. Halafu ni mwanaume. Vipi nikisema vingine utakataa? Lakini amezungumza mwenyewe hapa. Kwani mimi na wewe nani ni mmewe? Kama mimi ndo nimekuambia kwamba hajawahi kuniambia hizo habari, na kama angelikuwa alishaniambia basi tungekuwa tumeshaachana zamani. Kwa hiyo unawaeleza nini mashabiki wa mke wako? Hilo atakuja kuelezea mwenyewe, ila ninachokijua mimi ni kumpatia furaha mke wangu ili yeye apate nguvu ya kuweza kuwaburudisha wao. Nadhani hicho ndicho ambacho naweza kusema kwa sasa. Unaambiwa Jimmy aliendelea kuwajibu wale waandishi wa habari mpaka pale walipomaliza mkutano wao, na Jimmy alipowatimua akaondoka na kubaki na mkewe. Kila kitu nishakiweka sawa. Siwezi kuacha Grace kisa tu eti huwezi kushika mimba. Jimmy, kumbuka wewe unatakiwa kuitwa baba. Natambua, na ndio maana nakwambia kila kitu nishakimaliza. Shida sisi tuitwe baba na mama, si ndio? Ndio, Grace alijibu huku akiwa analia na kutikisa kichwa. Mwisho wa kumbukumbu. Hapo ndipo nilipoamua kwenda kumchukua Sia kwenye kile kituo na kuishi naye nyumbani kama mtoto wetu. Na kila mtu alifahamu hilo, na tuliwaficha watu kwa kuambia kwamba alikuwa anasoma nje ya nchi na tulimpeleka kule tangu akiwa ni mdogo. Lakini ukweli tulifoji vyeti kwa kutumia pesa nyingi sana. Lakini cha ajabu tulipokuja kupima DNA yangu na yake ziliendana, na kila mmoja wetu kati yangu mimi na mke wangu tulibaki tukiwa tunashangaa sana. Ndio tangu hapo Grace alipoanza kumpenda Sia kama mwanae kabisa wa kumzaa mpaka leo hii. Jimmy alimaliza kusimulia huku akimfanya Sonia akilia kwa uchungu sana. Jimmy, mimi mwanangu nampataje? Maana nimeshampoteza mama, baba, kizazi. Nilikupoteza na sasa hivi sitaki kabisa kumpoteza binti yangu. Hilo litakuwa ni gumu sana Sonia. Maana hata Sia mwenyewe hataweza kukubali kabisa. Na sio Sia tu, hata Grace pia hataweza kukubali. Tafadhali Jimmy, naomba unisaidie kwa hilo. Aisee, sina msaada Sonia. Samahani sana. Huku Jimmy akinyanyuka na kuondoka zake akimwacha Sonia akilia kwa uchungu kweli kweli. Hapana, nimesema kwamba hapana Jimmy, haiwezekani. Tena ukitaka kuona mimi naua mtu au ujaribu tu kuruhusu mtu amchukue mtoto wangu ama atoke naye tu hata nje tu hapo. Alisikia Grace akiwa amecharuka baada ya kuelezwa ukweli ya kwamba Sia mama yake ni Sonia. Nisikilize mke wangu, sihitaji kumsikiliza mtu kwa sasa.
Nimesema hivi, ukitaka kuona naua mtu, ruhusu mtoto wangu achukuliwe kwenye hii nyumba. Grace alikuwa akiongea kwa akitetemeka na kulia na mkononi alikuwa amekamata kisu kabisa. Okay, sawa mpenzi wangu. Naomba uweke kisu chini, mtoto hatochukuliwa. Sitaki, nimesema. Naomba umtoe Sonia kwenye nyumba yangu haraka sana. Nimekukaribisha kwangu, kumbe wewe ni nyoka, unataka kunipokonya furaha yangu mimi? Kama huna uwezo wa kuzaa, nenda kachukua watoto wako mtaani, wengi tu huko. Wanahangaika tu, wanahitaji msaada. Nenda huko kawachukue. Grace aliendelea kuwaka, utasema moto uliomwagiwa petroli. Grace rafiki yangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Huku Sonia akipiga magoti na mikono akiwa ameifunga mbele. Nimesema hivi, sitaki na sitaki nikuone mbele ya macho yangu. Tafadhali naomba uniachie furaha moja tu, maana wewe unazo zote mbili. Baki na Jimmy, na mimi nakuomba uniachie Sia wangu, angalau mimi niwe na furaha moja tu kwenye maisha yangu. Na kuachia Jimmy wako. Naomba nawe basi uniachie Sia wangu, please Grace. Sonia aliomba huku akiwa anaendelea kulia na kuendelea kupiga tu magoti sakafuni. Jimmy, nitolewe wala yako hapa. Sitaki kabisa kumwona. Mimi nimesema binti yangu haondoki hapa. Siwezi mimi kuishi bila Sia. Jimmy, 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 naomba unisaidie. Umbembeleze mkeo please. Naomba unisaidie niondoke na damu yangu tu. We baki na mkeo. Nakuomba baba ufanye hivyo. Sina tena uwezo wa kupata mtoto mimi. Huyo ndio faraja yangu kwa sasa. Nimempoteza mama, baba na wewe. Naomba basi baki na yeye na mimi, maana nibaki na Sia ndo ndugu yangu pekee kabisa niliyebaki naye katika dunia hii. Nakuomba Jimmy unisaidie. Grace mke wangu, sitaki, sitaki. Kwa nini unamsikiliza yeye tu? We jamani mama, kwa nini unamsikiliza yeye? Grace alizungumza kwa uchungu kwa kitupa kile kisu chini na kwenda kumvaa mumeo mwilini na kumkumbatia kukanalia. Nisikilize mke wangu, mwache ende na Sia. Wewe utabaki na mimi hapa. Jimmy, mimi siwezi kuishi bila Sia mwanangu. Unalijua hilo he. Nafahamu, lakini mke wangu haina jinsi, acha tunaye abaki na furaha yake moja. Grace alishindwa kuzungumza na kubaki akilia tu kwa uchungu, na huku nako Sonia aliendelea kulia na kuendelea kupiga magoti pale chini kuomba apewe binti yake. Bakari, Jimmy aliita. Ndio bosi. Embu nenda kapange nguo za Sia pale umpatie Sonia. Sawa bosi. Bakari aliitikia huku akiwa analia, maana alikuwa akijiita timu Sia. Taratibu Jimmy alimnyanyua mkewe na kumbeba mikononi mwake na kwenda naye juu gorofani, huku nyuma Sonia akipewa nguo za Sia kisha akapewa mtoto aondoke naye. Sasa kasheshe ikawa ni kwa mtoto, maana alikuwa akilia akimtaka mama yake ambaye yeye alikuwa akimjua kwamba ni Grace. Mama, mama. Sia alikuwa akiita kwa uchungu sana na kilio. Grace akiwa gorofani kwenye bembea huku akiwa kapakatwa na mumewe, alikuwa anasikia kelele zilizokuwa zinapigwa na Sia, lakini aliamua kujikaza tu huku angali anaumia sana moyoni mwake kuendelea na kuendelea kujikunyata tu kifuani mwa mumewe. Jimmy, Grace alizungumza huku akiwa anataka kutoka mwilini mwa mumewe, lakini Jimmy akamzuia. No, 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 just relax. Jimmy aliongea huku akimzuia mkewe, na yeye usoni machozi yalikuwa akimtoka tu kwa uchungu sana. Mwisho wa siku Sonia aliondoka na Sia na nyumba ikapoa kabisa, kama vile kuna msiba mzito sana uliokuwepo humo ndani. Maisha yalikuwa ni magumu sana kwa kila mtu ambaye alikuwa amemzoea Sia, maana uwepo wake ulifanya nyumba ichangamke kwa purukushani zake sambamba na maswali yake ya mara kwa mara. Siku tatu zilipita, unaambiwa Grace hata kula akawa hataki kabisa, hata kumsemesha mmewe akawa hataki kabisa. Kazini pia kwenda akawa haendi. Yeye alikuwa akishinda melala tu ndani chumbani peke yake. Alikuwa kama mgonjwa, alikuwa hataki mtu yoyote aingie chumbani mwake, labda mmewe tu, na huyo mmewe akiingia hataki amsemeshe. Ilifika usiku wa siku hiyo, ni baada ya siku tatu tangu Sia aondoke nyumbani. Watu walikuwa wamekaa ndani, kila mmoja akiwa anafanya lake, na unaambiwa kila mtu mudi yake ilikuwa chini kabisa. Nyumba ilikuwa ni mbaya kweli kweli, kisa tu Sia hayupo ndani. Grace alikuwa amekaa dirishani akitazama getini, mara akaona gari la kifahari ikiwa inaingia ndani na ikiwa imepambwa na maua na gift kama vile imeletwa kwa ajili ya kutolewa zawadi. Grace alibaki kuitazama ile gari na alijua fika labda ni mumewe amemnunulia yeye kama zawadi, na ndio maana hakutaka hata kushughulika nayo wala kushtuka. Ile gari ilikwenda kufunga breki mbele ya nyumba, na yote hayo Grace alikuwa anashuhudia kabisa. Mlango ukafunguliwa, pale pale akashuka Sia akiwa amependeza kweli kweli, huku akiwa amebeba bahasha kubwa kweli mikononi, na nyuma yake alionekana dereva aliyekuwa amemleta akishuka na keki na kumfuata Sia nyuma. Sia! Grace alijikuta akiuliza huku akishangaa na kusimama. Alikuwa hana nguvu, lakini usiku huo alijiona kama anapata nguvu za ghafla na kuanza kukimbia kushuka chini kwenda kumpokea mtoto wake mpendwa.
Kwanza watu waliokuwa wamekaa ndani hawakujua ni kitu gani kinachoendelea. Wao walishtuka tu Grace akipita mbio kwenda nje. Kila mmoja sasa kabaki akiwa ameshangaa tu, na ndipo Jimmy alipoamua na yeye kukimbilia nje alikokuwa anakwenda mkewe. Grace alipofika nje alikutana na Sia akiwa anataka kuingia ndani. Huwezi amini, Grace alimkamata Sia na kumnyanyua juu juu, kisha akaanza kumbusu huku akiwa analia kwa machozi ya furaha. Sia mwanangu, mama, huku mtoto akiwa anamfuta mamake machozi. Sia. Jimmy alimuita mwanae na kumchukua mikononi mwa Grace. Grace alichukua ile bahasha kubwa aliyokuwa ameishika Sia na kuifungua. Lakini cha kwanza alichokutana nacho ilikuwa ni kadi kubwa iliyobeba ujumbe wa siku ya kuzaliwa kwa Sia. Lakini Grace alipoingiza mkono ndani zaidi ya bahasha, alikutana na barua. Mwanamke akaitoa na kuanza kuisoma, wakati huo wengine wakiwa wanahangaika kumpokea Sia. Dear best friend Grace, natumaini mzima wa afya. Dhumuni la barua hii ni kutaka kujulisha kwamba nimeamua kumwacha Sia wewe uishi naye. Maana kila siku usiku alikuwa akikutaja wewe na kukuhitaji. Sikuwa najua ulichokuwa unamfanyia usiku kabla ya kulala. Hakika naweza kuwa mama mwenye kuzaa tu, lakini kwenye malezi ni sio mama bora. Najua kabisa machungu ya mama anapopokonywa mtoto wake, anapopokonywa furaha yake, na pia anapopokonywa watu wake anaowapenda. Kama mama nimehisi maumivu yako, kwa sababu hata mimi amekuwa akiniumiza kwa muda mrefu sana. Naomba unisamehe sana kwa sehemu ambayo niliyokuumiza, ila kikubwa tu ambacho ninafurahi ni kwamba nimeweza kumuona mwanangu Sia, na pia nimeweza kujua kwamba yuko kwenye mikono salama kabisa mamake kipenzi pamoja na babake wa halali kabisa. Naondoka na kwenda mbali kabisa na nyie ili nisije nikawaliza tena. Na usijali kuhusu mimi, maana nilishazoea maisha ya huzuni tu na machozi. Mpende Sia, mpende kama unavyompenda babake. Na hiyo gari nimemnunulia kama zawadi siku yake ya kuzaliwa. Natumaini mikononi mwako itakuwa salama mpaka atakapofikisha umri wa kuitumia. Mwambie Jimmy nimeshamsahau na nampenda kwa sababu ni mwanaume ambaye anayekupenda wewe na binti yetu Sia. Nakupenda sana Grace, na nashukuru sana kwa kumlea mwanangu mpaka nimemkuta akiwa mzima. Ni mimi rafiki yako kipenzi Sonia. Mwisho. Subscribe YouTube channel ya Simulizi Mix kwa simulizi zaidi. Mtunzi wa simulizi anaitwa Amani Hussein Kigoe. Mimi Director Owen, wote kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, ambao ni waandaaji wa simulizi nyingi fupi na ndefu nzuri zinazopatikana zote ndani ya YouTube channel Simulizi Mix. Hivyo subscribe kwa ajili ya simulizi kama hizi nyingi tu, na pia usahau comment kwamba kosa lilikuwa ni la nani. Najua jibu umelipata, ila andika tu tuone kama jibu lako linafanana la kwangu. Tukutane katika simulizi nyingine, ni ndani ya YouTube channel Simulizi Mix. Ciao.